Katika Gumzo 47 this beautiful morning, mambo ni mengi, lakini mkutano wa ngazi ya juu katika chama cha ODM unafanyika hii leo, na katika masuala ambayo yatajadiliwa katika mkutano, yako mengi najua yatajadili katika mkutano wa ODM.
Ndio.
Bila shaka ni swala zima la SG, yani Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Sifuna. Je, kuna wale wanasema kwamba ni semi zake na ana uhuru wa kutoa maoni yake kulingana vile yeye anavyojihisi yeye mwenyewe.
Ndio.
Kuna wale wanasema kwamba yeye kama SG anakwenda na kinyume na sheria za chama cha ODM. Semi zake vile vile pia zinakinzana na makubaliano kati ya ODM na serikali kuhusiana na broad based government pale vile, because semi za Mheshimiwa Sifuna ni semi za kupinga mengi ambayo yanafanyika katika serikali, ambao kidogo inakwenda ndivyo sivyo na viongozi katika chama hiki cha ODM.
Naam.
To an extent, Mheshimiwa Oburu Odinga anasema kwamba I don't want to see him katika chama cha ODM. Consequences ni gani? Tukuwa ni kitu ambacho tulikugusia kwa ufupi tu katika majadiliano yetu baada ya habari. Je, kuna shida yoyote? Kuna chochote chama cha ODM kitalose? Kwa mfano akitimuliwa kama SG wa chama cha ODM.
Ndani ya studio tuko naye Professor Fred Ogola, msikilizaji, governance expert. Tulikuwa tumtarajie Honorable Didmus Barasa ambaye alikuwa aingie studioni, MP Kimilili constituency, lakini mheshimiwa akajieleza akasema kwamba hatoweza kufika leo. Tutapanga kuwa naye tena wakati mwingine katika Gumzo 47. Karibu ndani ya Bonge la Radio, Professor Fred Ogola, asubuhi ya leo.
Asante sana mwenzangu.
Karibu sana.
Pia nikiwa na ninyi wanga nakumbuka penye nilipata bibi huko Taita Taveta. Na siku moja nikiwa president, wajua Taita Taveta atapata first lady. Wajua first lady ni muhimu hata kuliko 10 governors. Ya sasa hiyo ndio kile umepewa huko Taita Taveta. Na hiyo mambo ya ODM nasema lazima ujue nimepata simu. ODM ilikuwa very popular in Taita Taveta. Wakasema ODM must go in Taita Taveta. In Kilifi washasema ODM must go, kwa sababu hizi vitu ODM zinafanya zimechosha watu sana. Zimechosha watu sana. Sasa hivyo nataka kusema hivyo,
Profesa, jamani, hiyo ni takwimu ya wapi? Unasema kwamba Taita Taveta wamesema ODM must go, Kilifi wamesema ODM must go.
go ask,
Hizo ni takwimu gani umezitoa wapi, Profesa?
Uliza independent, the current governor wa Taita Taveta alishinda na independent.
Yes.
Yes.
ODM ilisimamisha governor akashindwa na independent. Mtu amesimama peke yake ameshinda mtu amesimama na wengine. Sasa utaka kujua ODM akisimama na wewe unashindwa. Hiyo inamaanisha nini? Sasa sio sasa hata huko 2022 hiyo ni ODM must go.
Kama unataka kusema.
Sasa hii ODM haitaweza kushinda kiti ambayo iko Magarini. Utaona.
Lakini Kilifi si kuna governor wa ODM Mheshimiwa Gideon Mung'aro?
Sasa huyo sasa washasema ODM must go. I'll show you a clip where they met wakasema ODM must go kwa sababu yale mambo unasikia kati ya ile Sifuna anasema, na ukianza tu kusema hii mambo ya Sifuna, Oburu Odinga lazima ajue between Oburu Odinga and Sifuna, who is more popular in Kenya?
They are all popular.
No. If you look at it, Oburu Odinga was running for senator for Siaya. I was also campaigning in Siaya. I was looking for MP of Ugenya. I know that he was not the most popular one. Orengo was the one campaigning for him. But to win a governor seat of Nairobi,
Senator seat, senatorial seat.
in fact, if you are a president and you have not won the governor of Nairobi, you are a president operating on an island, because the state house is the only one you control. While Nairobi, you are being controlled. That's the importance of Nairobi. So if I was ODM, I would be bowing before Sifuna. With the popularity of ODM inaenda chini ikididimia sana. Ukiangalia hiyo mambo ya kumtoa Sifuna itafanya ODM ididimie tena zaidi. Na in 2027 wakimtoa Sifuna, wajue hawataona governor, hawataona senator, na wabunge wengine pia hawatapatikana kutoka kwa ODM. So ni Nairobi County.
In which county? Nairobi County.
Yes.
Kwa sababu
Sifuna has that muscle in Nairobi County ya kumake sure kwamba ODM
alipata kura ngapi? Almost a million. Actually million plus in Nairobi. Mtu amepigiwa kura. Wajua my brother.
Unajua unajiuliza kitu gani profesa? Alipata kura akiwa katika upande gani? Ni kitu gani ambacho kilichangia maybe kushinda kwake?
Hiyo sasa Hiyo sasa haijalishi.
So pia tunaweza kusema pia maybe kushinda kwake na kura ambazo alizipata
Hiyo sasa
Naam.
kwa sababu alikuwa katika chama cha ODM. Is that a fact?
Ni fact, but wajua unaweza kuwa umepata kura kwa sababu ya ODM, lakini watu hakufuati kwa sababu ya ODM.
Ndio.
Sasa hii ukisikia vile watu walisikiza ile interview Sifuna alifanya, ile siku aliongea vibaya juu ya ODM, watu wameipenda sana.
Ndio.
Na watu wameipenda hata watu ambao hawako kwa ODM. Watu ambao wako ndani na watu ambao wako nje. Kwa hivyo lazima ajue mbona sasa unaona kama Tim Wanyonyi ameamua anatoka Nairobi anaenda kutafuta kiti Bungoma.
Yes. Bungoma. Ndio.
ODM walimtapeli kwa sababu ilikuwa yeye ndiye apate tikiti, wakapatia mtu mwingine. Makosa yale yalifanywa na ODM ni mingi. Wajua, wacha nikwambie, tuangalie hii kitu in a big picture. A political party that stays for long. Do you know the longest political party in Africa? The oldest, ANC, 113 years.
ANC. South Africa. Yes.
Ukiangalia vile wamefanya mambo yao ni kinyume na ile ODM inafanya. Kumaanisha ODM is approaching sunset. Unaona siku zao za kuzama sasa. Hizi makosa unafanya. Wajua what does it take to remove an SG? Wacha kuongea mambo ya sasa, hiyo mkutano haiwezi mtoa. Lazima waite NDC, National Delegates Conference. That's when ORPP, Office of the Registrar of Political Party, will give a go ahead. Angalia vile Jubilee ilifanyika. NDC ilifanywa karibu Jubilee iende kwa mkono ya Uhuru kwa sababu ya kubadilisha officials. Sasa what is Jubilee? Kulikuwa na Jubilee A na B, sivyo?
Kweli.
Sasa this is what will happen in ODM.
Is it almost there kwa ODM A na B?
Kuna Sahi kunayo. Kuna ODM B. If you look at the guys like Babu Owino, Hamisi, Sifuna, hiyo ni ODM B. Alafu kuna ODM A. ODM A ni wanasiasa ambao hawataki kuangalia mandhari ya kisasa, kuangalia how is Kenya, does not have the heartbeat of the nation. They are drunk with the ODM of the year 2007. They are not drinking the alcohol of now. That's an old wine. The ODM A is old wine in old wine skin. There are people who have vegetative thinking, vegetative state of thinking. Unaona?
Okay.
ODM B ni wale ambao wanaona the new sunrise. They can see the sunrise. And this ODM A are the people who are not taking us where we are going. If you look at how they are looking at ideas, Oburu Odinga is in vegetative state of thinking. Sivyo? He is not looking at what Kenyans are seeing at the moment. Kuna revolution, my brother. Revolution ishafanyika. Upende usipende. Itafanyika na wewe ama itafanyika kama huko. When Raila Odinga left AU and landed here, kama angejua a revolution has taken place, hangedidimia vile amedidimia. This is our father. You understand? Raila Odinga ni mtu tunamheshimu. But hakuona ile mwanga imetoka. Alikuwa machozi ya AU imezima macho ili asione sunrise. Now the sun was rising, it's clear. You see the call for one term. You hear the call for half term. You hear the call that people don't even want to say they hate Ruto. People just want change. Eh? Wajua, the Kenyan diapers is too wet to keep on this baby. The only person who wants change, the only person who wants change in this world is a baby in wet diapers.
Professor Ogola, Yes.
And the Kenyan diapers is too wet. We cannot keep it.
Professor Ogola, Professor Ogola, let me ask you a question. Kwa sababu saizi ukiongelea haya mambo ya ODM na Mheshimiwa Senator Edwin Sifuna na mkutano wao unatazamiwa kuanza wakati wowote asubuhi hii ya leo. My question is, who will suffer ikiwa ODM wataamua kumtupa nje Mheshimiwa Senator Edwin Sifuna kama SG na atolewe katika chama? Who will suffer? Is it ODM ama is it Edwin Sifuna?
Let's start from here.
Yes.
The formation of broad-based government. ODM lost the party leader. Raila Odinga is in UDA. Sivyo?
Yes.
Ah, Raila Odinga is not in UDA, bwana.
Yes, he is. Please.
He's in ODM, bwana. He's the party leader of ODM.
No, there is a party called ODA. Order. ODA. That is ODM UDA inside. It's called ODA. So he ako hapo ndani.
That one we don't know. Registered party.
Ah, Professor, hiyo hatujui.
No, tumempoteza kwa sababu mguu mmoja iko ndani, mguu mmoja iko nje.
Hiyo hatujui, professor. But professor, tukubaliane kwanza, tukubaliane hakuna chama kama hiyo.
Tuache hapo. Tuende. Tuendelee. Tuendelee, yes, tuendelee.
Hakuna chama kama hiyo.
Yes.
Hiyo ni creation ya professor.
Hiyo ni yako.
Haya.
Oh.
Now this is now a fact.
Yes.
They lost the chairperson of ODM, John Mbadi, to the government because he resigned officially from ODM. Ni kweli ama si kweli?
No, from his membership, no, from his leadership position.
Oparanya. But he resigned.
But he's still a member of ODM.
He's not, I'm saying he lost the chairperson as a chairperson.
As a chairman. As a chairman, all right.
Party, deputy party leader too.
Yes.
Sivyo?
Yes.
Baada ya kupoteza hayo tena unapoteza SG. Are you succeeding or you are failing? You are walking in your sunset days clearly with your eyes open. Huh? So for me, when Sifuna leaves, which official has been there for long? Timothy Bosire is the treasurer of ODM, isn't it?
Okay. Okay.
Timothy Bosire, as I know him now, he's not happy because you see, Kisii tectonic shift ishaenda pali pengine. That's why Raila Odinga had problems in Kisii, sivyo?
Okay.
So will the another treasurer hold into Kisii base for Raila? No. So if Sifuna goes, the whole of Western Kenya is gone. ODM will just become a bondo, will become a bondo party if Raila is not careful. So the leaving of ODM, ODM will lose more Sifuna akitoka. If Sifuna leaves ODM, Sifuna will gain. Actually, if you can advise Sifuna as his friend, tell Sifuna to move to prepare how he can become a party leader of another party. Na aanze kuongea everything that ODM was doing. Do you know why Gachagua is very lethal against Ruto? Do you know when someone start telling bedroom stories, everybody believes them? Like bibi yako akikuacha sahi, anything amesema kila mtu ataamini.
Ndio.
Akisema wewe unalala kama nguruwe, kila mtu ataamini, sivyo? Should Sifuna leave and form another party na kuwe party leader or be put a party leader somewhere, aanze kuongea the bedroom politics of ODM inside that party, ODM will look terrible and Sifuna will rise. The continuous staying of Sifuna inside ODM diminishes Sifuna. So it's in Sifuna's advantage akitolewa. Lakini wacha nikwambie, question is,
Akitolewa ama akiresign. Which one will work? Ama whatever.
asiresign, wacha atolewe.
Okay.
You know, when you make someone to fire you, when Gachagua was being impeached, people told him, resign before being impeached.
Yes.
Sivyo? Gachagua decided to be impeached. So you say, you impeached me. I didn't resign.
Yes.
Unaona? So that is a statement that will elevate Sifuna.
Okay.
Alafu akienda kwa party aanze kuunda party ambayo iko na stance opposed to what ODM is. ODM ticket for party is given from all the party tickets iko chini ya kitanda ya mtu, sivyo? Kwa ODM, for you to get the ODM ticket, you must see somebody's wife or you must see somebody kwa briefcase, kwa nyuma ya tent hivi, sivyo? That is not politics, and let us forget about No.
Hey, lakini huo sio ukweli bwana. Professor Ogola bwana.
Listen, my brother.
Rafiki yangu hapa nilimwona Jalango hapa akipigania nomination pale ya ODM. He's the only person wa ODM ama candidate ambaye Nairobi County, wengine wengi walipewa tiketi, lakini yeye alikwenda kwa nominations, nikaona nominations, nilikuwa pale mpaka akashinda ile nominations kwa kuponea tu. So haikutoka chini ya kitanda jamani.
My brother, my brother, I've been a candidate seeking ODM ticket, and I know what I'm saying.
Yes. Yes.
So let's stop there.
Okay.
Wacha tuache, wacha, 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 wacha.
Tusiseme basi sio kila mara.
Kuna kitu nataka kuuliza ama kusikia maoni yako ni gani. Inasemekana kwamba kuna narrative ya kwamba Edwin Sifuna ni mouthpiece ya baba. Anachokizungumza maybe ni baba ameongea. Yote ambayo kwa hivi sasa anaongea ni baba anaongea. Yani ni kana kwamba vile vile pia, yani baba kiasi yupo katika serikali Na at the same time pia anaweza kuwa pia anajipanga pia kivyengine. Je, inaweza kuwa ni ukweli kwamba the narrative ya kwamba anaongea baba anajua ni narrative ya baba, ni mouthpiece ya baba?
First of all, I know Baba. Baba comes a time when he does not make his personal decision.
Okay.
And he has said it. Alisema si haikuwa kupenda kwake aingie kwa serikali. Ilikuwa ODM experts walisema aingie. Sio alisema hivyo.
Kweli?
Hivyo hivyo pia Oburu Odinga atamwambia Raila, Sifuna asipotoka atakunywa sumu. Unaona? Anasemanga hivyo. If you don't allow me to do this, you'll have a burial in your mother's home. Wajua when you tell Raila like that, anasema, hey, I don't want burial at home. Wacha aende basi. Hata kuna wakati if Raila wants to give you a ticket and Ida does not want, Raila will tell you, kama ni ya bibi yangu, mimi siwezi ingilia, wacha iende hivyo. So the truth of the matter is Raila loves Sifuna. This is true. You can see from body language, you can see from consistent statements from Raila. He loves Sifuna. But time will come that Oburu Odinga is a trustee in ODM. A trustee.
Is he a mouthpiece of Baba as per the narrative ambayo inazungumziwa kwa hivi sasa?
Yes, because your SG of a party is always the official spokesperson. In all,
So if he's the mouthpiece, kama atakuwa ni mouthpiece ya baba as per the narrative ambao unasema kwamba ni ukweli, maybe kuna uwezekano atatolewa namna gani? So mouthpiece yake itakuwa ni nani tena akitolewa Sifuna?
vile atatolewa, Raila knows because he has done it before. Let's go back to history. Ababu Namwamba was SG of ODM. Sivyo?
Kweli?
Men in Black.
Ndio.
Yes.
Isn't it?
Yes.
The day Kalonzo was doing a press statement in a certain place, Men in Black.
Yes. Yes.
So Men in Black will just come, for example, and something changes when the Men in Black comes. Raila knows how to execute his stuff. But I can tell you from what I see, a mouthpiece can be changed.
Okay.
And Raila will be looking who is the next mouthpiece. The only problem is when you look at ODM, there is no strong personality like Sifuna. Who is going to replace him at the moment?
At the moment.
Maybe from outside. Like now Arsenal is buying players. They have to buy somebody from somewhere and bring inside. And umesema kitu ingine hapo ni kama hii disagreement is strategic. It is so. Baba never puts his eggs in all baskets. Yes, he doesn't. Even his father never did. When Raila's father was in jail, they were running a company with Kenyatta Senior.
Yes.
Paka documents zaletwa kwa jela, ana sign na kampuni endelea kufanyika, wanafanya biashara huku na huku, wanashindana kisiasa. So it is a strategy they have done very well. Hata hivi he will know how to navigate, but what I know is that sahi ODM must diminish, Sifuna must increase, ODM must decrease.
So kulingana na semi zako ya kwamba maybe ni strategy ya kwamba mguu mmoja upo katika serikali na mguu mmoja pia uko nje wa baba, alafu endgame ikuwe ni nini?
Yes. The end game is you had ODM said and Raila said they are with Ruto until 2027.
Yes.
Atakapoona ya kuwa Ruto hataweza kuwa president beyond 2027. I remember on Madaraka Day in Homa Bay, he said Ruto's journey to 2032 is non-negotiable. He said it.
Okay.
Now, on the last interview, it's like if we are with him until 2027, we shall decide then. It means now they are doing if-then analysis. Itakuwaje? Sasa wakiona kama Ruto has a chance of winning, watarenew. Sivyo? Wakiona kama Ruto has no chance, Raila has been the warm side of the government. Ataenda huko kwa sababu opposition is too expensive for Baba. Why? Baba is an institution with many people around him. Unaona? Nobody can afford Baba unless you are a head of state. You cannot afford him. That's why Gachagua can't afford him. Kalonzo cannot afford him, because unaweza weka bibi yake akuwe kwa ile status hii ana enjoy. You see how her secretary looks like. Can you keep all Raila's boys and girls happy? If you cannot afford, the only person who can afford that ni Prezo. Unaweza patia Raila chance ku address cabinet as somebody outside government. Unaweza patia Raila chance ya ku address Senate. You must be in government. You must be the head of state. Kwa hivyo Raila ataangalia ni nani anaweza kuwa.
Okay.
Unaona Kibaki walifanya kazi na Raila. Kibaki walishindana na Uhuru, sivyo? Raila tena akafanya na Uhuru ambaye alikuwa adui ya Kibaki, sivyo? Moi alikuwa adui ya Kibaki, sivyo? Raila amefanya naye. So Raila can do business with your friend and can do business with your enemy. Yeah, what is happening is the end game. What we are watching is, will he see it right this time? Kwa sababu there have been very politician like Charity Ngilu alikuwa anaona mwelekeo, alikuwa in each and every government. This last one aliona vumbi, sivyo? Akasupport Raila na Raila alianguka. Ile ingine hakusupport Raila, alikuwa kwa serikali ya Uhuru. Kwa hivyo maybe this time baba atakuwa macho imechoka, haezi ona. Na akiona vizuri bado atakuwa kwa serikali.
Nataka nikuulize hili swali kwa sababu ndio uwezekano upo, na katika siasa chochote kinaweza kufanyika kweli.
Yes.
Kwamba ukasikia kwamba baba amesema nimekuwa advised baada ya uongozi kuamua mimi siwezi kufanya kitu, manake chama cha ODM kiko na demokrasia na kinafata katiba yake. Kwa hivyo kwa mfano uongozi ukiamua Edwin Sifuna abanduliwe mamlakani, do you see siasa za Kenya zikichukua mkondo mwingine na kukiwa na third force? Maanake kwa sasa hivi nikiangalia ulingo wa kisiasa unaonesha tu upande wa serikali na upande wa upinzani. Katika siasa nyingi zilizopita awali kumekuwa na farasi wawili tu. Farasi wawili, kumekuwa tu pale na Jubilee ama alafu na inaitwa nini hii nyingine? Ilikuwa ni Jubilee na
Jubilee na Azimio,
Azimio. Na Azimio. Kumekuwa na NASA, Jubilee na Kenya Kwanza.
Yes.
I mean Kenya Kwanza na Azimio. NASA na Jubilee. Hivyo tu kumekuwa na farasi wawili katika miaka nenda miaka rudi. In 2027, towards 2027, unaona kukitokea ama kukiibuka farasi watatu ama itakuwa hivi hivi tunavyoona sisi upinzani na serikali ya sasa ya Kenya Kwanza?
Kwanza the mambo ya farasi la tatu ni kitu ambacho nimeisomea sana kwa nchi mingi sana. Huanga haitokezei farasi watatu.
Farasi watatu huwa hatokezei.
Huwa haitokezei. Kwa sababu ukiangalia in the US, farasi wanga ni wawili.
Ndio.
Do you know kama vile Trump alikuwa anashindana na Biden?
Ndio.
Kulikuwa na other 32 candidates walikuwa kwa presidential battle lakini hawakusikizwa hata.
32 candidates.
32 other candidates.
Okay.
Hata hii ya Kamala Harris na Trump. Kulikuwa na other 28 candidates. Lakini hakuweza hata kushinda one college vote. Unaelewa?
Okay.
Kwa sababu mostly watu wanafikirianga in duality. Are you with me or not for me?
Okay.
Wajua people think in duality, darkness or light.
Okay.
So darkness, light, gray. Gray is not light. Unaona? So inakuwa vigumu sana in human perspective. Kila mtu anaendaga polling station akifikiria yes or no.
Okay.
Sivyo? Ndio maana in voting Yes, ndizi au chungwa.
ndizi au chungwa.
Inakwanga tu one or two. Kwa hivyo even these people saying they are a third force, they are just building a bargaining power to join another force.
Or the two forces.
Yes, there are two forces. Even God just created good and evil are competing. Who is the third force?
There's no third force there.
Female and male.
Yes, female and male. Who is the third force?
Oh, kuna wengine siku hizi tu pale.
But they are not yet a force. They are just whatever. They are seen as deviant. Society sees them as deviant. Though they have a right, but society perceives them as deviant. So it is not possible to have a third force. Thirdly, my main point is that hakuna chama Kenya. Sisi inakwanga tu mrengo. Inakwanga tu mrengo, political parties with ideologies which follow the ideology and all that. That's what ODM is suffering from. Ndio maana inaweza kuwa after this election, utaona pia could be a merging of other new people, but formation remain formations.
Okay. Mambo mawili hapa.
Yes.
Ruto kwa hivi sasa yuko na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Yes.
Mheshimiwa Daktari William Ruto Rais.
Yes.
Yuko na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Yes.
Kile kitu hakijulikani ni kama watakuwa pamoja katika uchaguzi wa 2027.
Yes.
Ushaona? Ambao kuna semi pia ambazo zinazungumziwa kama watakuwa pamoja na kama hawatakuwa pamoja. Je, kama Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga watakampeni pamoja na wawe pamoja katika uchaguzi wa 2027, is it a clean win?
No, kwa sababu they don't strengthen each other. Wajua kuna watu wawili wakubwa wakiwa pamoja wanakuwa wadogo. Kwa sababu revolution has taken place. Hii revolution will be the force. The people with the wind of revolution will be one force. Another force will be those who are not for revolution. Huwezi niambia ati Ruto is the face of revolution. Against who? So if Raila joins him, he felt to be a revolutionist.
So who is the revolution, Professor Ogola? Is it Riggy G and the opposition?
Revolution? No.
Who is the revolution?
The Gen Z have defined it. Do you know, kila mtu is trying to shape around what Gen Zs want.
So
hata ukiangalia hiyo third force, they are trying to speak to the Gen Z. The opposition is speaking to the Gen Z. Kenya Kwanza is actually now abducting Gen Zs, killing them. Unaona? So Raila cannot be a revolutionist by joining William Ruto.
So now when you talk about
Umesema kwamba this is not a winning team.
No, it's not a winning team.
Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
No.
So who combined with William Ruto bado ata win second time?
If Ruto wants to win second term, let him go and kneel in Mount Kenya. Let him go face Mount Kenya and say 15 times, "I am sorry." Yes, that's it.
So
but not just that. By kneeling in Mount Kenya means what? Let him go and bring back the coffee industry, the tea, the cooperatives in Mount Kenya, the dairy industry. Let Mount Kenyans' pocket flow with money. Not that he's giving them money, not empowerment ya kupeana. Let the business work. Let the wheels of the economy move. Let me tell you, as an economist, kama ndege iko kwa parking, is making losses. Wheels must be up ya ndege. Wheels a taxi cannot be in the parking lot. The wheels should move. Motorcycle, let the wheels of the economy move in Mount Kenya and everywhere.
Usha make point yako. Another question. If Raila atatoka katika broad-based government, what next for him? Ataenda upande gani? Ataungana na kina nani? Na atavie for presidency?
Now the scenario can be possible like this. Actually we are tushaona inaweza kuwa Raila anaweza wachana na Ruto na run for president 2027. Sivyo?
Peke yake?
Peke yake.
Akuwe peke yake.
Yes, awe candidate. Kuwa peke yake is another thing. Kuna watu watamjoin but atakuwa tu candidate. Hivyo Raila anaweza pata minimum 2 million, 3 million votes. Unaona?
Minimum.
Inamaanisha kutakuwa na runoff. Sivyo? Chances inaweza kuwa Ruto can turn out to be number 3. Sivyo? Now one term will be done in the first round. Itakuwa tu we are going for second round knowing one term has happened. Unaelewa?
Ndio.
So If Raila runs and the opposition gets a strong candidate.
If Raila runs.
You understand?
Who is that?
We don't want to say because I can be one. See, I told you Taita Taveta will get a first lady.
Uko katika opposition.
I'm in opposition, United opposition. Yes.
Ndio.
United opposition.
Yes.
That includes kina Riggy G, Kalonzo Musyoka, and the rest.
Yes.
Huko ndo huko.
Hapo ndio niko. Si unaona People's Restorative Justice. I'm a commissioner. We see the commission with Justin Muturi as our chair. Appointed by DP. Then Martha Karua has appointed Asha Bashir as a commissioner from PLP. Then Wiper has appointed Dan Maanzo by Kalonzo. And then myself, I've appointed myself. And I'm a party leader called Hekima Alliance Party. So Hekima Alliance Party will enter in a coalition and I'll be a co-principal in the coalition.
So kwa sababu iko katika United, umeita United Opposition pale vile.
Opposition. Yes.
So two questions.
Yes.
Can Raila Amolo Odinga come to United Opposition? Na is it true ya kwamba Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anaongeleshwa katika upande wa serikali?
Kalonzo Musyoka is an attractive woman for either side, isn't it? Sasa kuongeleshwa ni kawaida. But he has confirmed and categorically that he is for the revolution. Raila Odinga is in two ways. Revolution and also with the establishment. Sivyo? Raila akikuja kwa opposition, Kalonzo alisema he has to take the cue. Unaelewa? He has to take the cue.
The
Ukiona wanaanza kutengeneza lineup hapo, sivyo? Sasa hiyo lineup kuna watu washakuwa kwa line, sivyo? Sasa itabidi achukue cue. But Raila Odinga is not someone who can take second option. So Haizi kuwa rahisi kwake aingie kwa United Opposition.
Alright.
Most likely atasema yeye ndio candidate, United Opposition should join him. And I don't think they'll join him this time.
Alright, nikuulize swali lingine, nataka nikuregeshe nyuma kidogo kwa sababu umeongelea sana hili swala la farasi lazima wabakie wawili.
Yes.
Either this or that.
Or that. Yeah.
So now already we know there is the government.
Yes.
We know one candidate called President William Ruto.
Default candidate, yes.
He is going to be default candidate, all right?
Yes. Yeah.
Yeye by default ni farasi mmoja.
Ni candidate, yes.
Yeye ni farasi mmoja.
Yes.
Ni candidate ama ni farasi mmoja?
Yes.
By default ni farasi mmoja.
Yes.
Huyu farasi wa pili, according to you Professor Ogola, anatoka kwa United Opposition ama anatoka kwa sauti ya Gen Z? Because Gen Z wamesema hawako kwa serikali, hawako kwa upinzani, they are leaderless. So huyu farasi wa pili anatoka wapi?
Farasi ya pili atoka kwa United Opposition, and I'm challenging the Gen Z. If they cannot come to the opposition, storm it and win the opposition ticket, they cannot win the presidency.
President William Ruto.
Yes.
What about hii sauti ya maGen Z? What about hii sauti ya hawa viongozi vijana ambao hawaeleweki wako wapi? Ukimwangalia kwa mfano Edwin Sifuna akiongea, haongei kwa ODM, anaongea sauti ambayo inafurahisha hawa Gen Z. Ukimwongelea Babu Owino akiongea, anaongea akifurahisha hawa maGen Z, kinyume na masuala ya broad based katika ODM.
Yes.
Caleb Amisi umemtaja pia hapa.
Yeah.
Angalia upande mwingine wa kina Ndindi Nyoro, yupo katika UDA ndio, lakini hayupo katika UDA ukimsikiza akiongea. Na viongozi wengine wengi, especially hawa vijana vijana ambao wanaongea kwa sasa hivi, unasema kwamba hawawezi kutengeneza chama chao ama vuguvugu lao na kuibuka na kuja kuitoka United Opposition na kutengeneza farasi wa pili.
Farasi watatu.
Wa pili wawe ni wawili, opposition wakuwe watatu sasa.
Sasa ni vigumu kwa sababu hii tumesoma hii historia. I was in Spain during the uprising in the Catalonia.
Yes.
Kulikuwa na hiyo mambo, but it fizzled out kwa sababu the infrastructure you need, wacha hata mambo ya the strength of Gen Z is crowdsourcing. Crowdsourcing. They can do one poster that can become 1 million posters in the country. Sivyo? They have that crowdsourcing, but do they have the structure to do this? Ndio maana nimesema if the Gen Zs can listen to me, wangejiunda kwa chama fulani ama vyama fulani, waunde ka coalition, sivyo?
Okay.
They storm the opposition and run away with the ticket. Unajua unaweza enda kwa
Do you see that happening? Kwa mfano Sifuna akitoka sasa hivi, uone Ndindi Nyoro akitafuta nafasi hapo katika hiyo chama kina Babu, do you see that happening? Kwamba waingie katika sasa chama vile ulivyosema, akiingia katika chama kuwe na structure na wote waamue kujiunga hapo. Do you see it happening? Kina Natembeya, akina Maraga.
Do they have the brain to do that? But maybe they don't, isn't it? But this is the way to go.
All right.
Wajua, I've studied these evolutions over the years.
Okay.
The second most organized movement takes over government, then power falls. When you went to Egypt, where there's a revolution, Muslim Brothers were the second most organized after the government. They took over.
All right.
So the second most organized movement, when Ruto goes down, will take over government.
So what if
Okay.
Yes.
kuko na group ya Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto na kuko na hii group yenu United Opposition, and then kutokee grupu ya kina Caleb Amisi, kina Babu Owino, kina Natembeya, kina Edwin Sifuna kwa mfano, na vile vile pia na wengineo wawe katika upande wa Gen Z, supported by Gen Z.
Yes.
Ziko group tatu. What will happen?
Do you know why that can't happen? Whom are you opposing? Opposition is opposing only one person. And you cannot say,
Mbona unapinga kwamba it cannot happen?
no, I'm ideologically, numbers don't lie.
It can happen. Ushaona?
Tumeona hii mambo ikifanyika many years, even in the UK, kutakuwa na that third force. It never became a force. We saw this in the US. I was in Spain. I looked at the one in Greece. I looked at the one in Portugal. The ones in Italy. I was an economist with the European Central Bank. Tukafanya hizi analysis zote. So
So according to you, the only two forces. Force ambayo itakuwa na Mheshimiwa William Ruto na force ya United
the government.
Professor
That's why,
Opposition.
Ogola, what are you opposing? That's a good question umeuliza. What will they be opposing?
yes,
Now the question here is, there is a lot of voices out there ambao they are just opposing bad leadership.
And these are Kenyans who are saying bad leadership is in the opposition, the united opposition you're talking about. Kuna Wakenya wanasema there is bad leadership hapo ndani, na kuna Wakenya wanasema there is bad leadership pale kwa serikali. So we wanataka good leadership ambayo labda wanaweza kuona kwamba inakuwa offered na hii timu ambayo Mwashumbe anasema kwamba now this new face looks like kunaweza kuwa na uwezekano wa good leadership. So wao, to them, hawataki kitu kinaitwa bad leadership ambao wanaiona both ways katika hiyo united opposition, na kwa mfano wanaiona katika serikali.
That's what I'm telling you, the hii kitu haiwezi work for now because of the fact that they don't have the platform. Politics needs platform. Umesikia yule mtu amesema nini from Kericho?
Na hauioni ikiwa created between now and 2027?
Because they should be working on it now.
Kuna any surprise?
I can tell you, kama mtu anaongea mambo ya forming a government, ashasema huyu atakuwa nini, huyu atakuwa nini, ninyi bado mnaongea tu, sivyo? Ndindi Nyoro is not in opposition. Anadanganya Babu Owino. Ndindi Nyoro owns property with William Ruto. One of them is Lonrho House, worth billions of shillings. Wacha watu kudanganya watu hapa. We can see the color. Ukikuja tunaona color yako, tunaona rangi yako ni yule, rangi yako ni yule.
Hatuwezi kuthibitisha.
Kuna infiltration pia. Even united opposition kuna infiltration. We are discussing this matter in a high level. Me, I'm telling Gen Zs, if they can talk about that bad leadership, wakuje kwa meza. Huwezi ogopa opposition, you don't want to mix with them and beat them to their game. You must beat somebody in their game. Then you win.
Prof, okay, kuna any surprise? Kuna any surprise politically maybe ambao maybe tunatarajia ama tuna expect?
What I can tell you as a surprise, you still cannot know who will be opposition's candidate. And clearly there is no clear front runner yet. Kwa sababu some people have not declared their candidature in that opposition. And some people are yet to declare. So that's where the surprise. I'm telling you, Gen Zs have a chance now to form themselves first. Huwezi join individually. If you join individually, you die. Kasmuel join individually, akazamwa. Kebaso, akazama. Yule yote Alionya, akazama. Form yourself first. Do you even have a representative in the polling station? Votes are won in the polling station, not in the social media. Raila has got every polling station members with welfare, all of them.
Thank you very much.
Unasikia?
Asante, Professor.
Sasa, the same way with William Ruto. You cannot create that infrastructure instantly. Join this movement, beat these people in this mchujo. Uingie uchukue tikiti ya opposition. That's what has happened in Tanzania. If you look, Pombe Magufuli was not in CCM.
Asante Professor. Thank you very much.
Asante.
Fred Ogola tukiwa naye hapa katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Asante.
Asante.
Na ndo Gumzo 47. Shukran sana. Imekuwa moto wa kuotea mbali.
Asante, my brother.